Kutokana na tukio hilo, linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote, kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Ndugu wangu waandishi wa habari, nachotaka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa hiyo tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu kwa kundi lolote, watu au mtu. Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati linafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli wa tukio lenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka wananchi kupitia kwenu wapate taarifa kwamba tukio lipo na linachunguzwa na hakuna kitu kitakachoachwa. Onyo ni watu kutumia tukio hili kama mtaji wa kisiasa wakati vyombo vya dola, wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Lakini pia tunaona kuna mitandao ya kijamii wanahamasishana kukutana kwenye ofisi za chama cha CHADEMA, wanahamasishana kukutana kwenye chama cha CHADEMA, kama ni nchini, kama ni mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi liko macho, na yoyote atakayekiuka sheria kwa mikusanyiko isiyo haramu, kwa uchochezi, kwa njia ya maandishi ambao hauzingatii sheria, atashughulikiwa. Tutamshughulikia kikweli kweli. Kwa hiyo ndio na rai yangu ni hiyo, jeshi la polisi lipewe nafasi yake ya kuchunguza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mpeleke taarifa hii kama ilivyo, kwamba ni tukio linalochunguzwa kama matukio mengine, na kadri tutakavyosonga mbele tutapeana taarifa za tukio hili. Nawashukuruni sana. Kuna swali?
Ndio kamanda, naitwa Ramadhani Hassan na mtoa gazeti la Mwananchi. Kamanda, nitaka kufahamu yani tukio lilikuwaje na kitu kilichomdhuru, je, ni panga, sime, shoka?
Mimi maelezo yangu ya awali nimesema wale mshambulia wameshambulia kwa miguu, kwa mateke. Wamemshambulia kwa mateke, sio kwa silaha, sio kwa sime, sio kwa panga. Kuna swali jingine? Kama
Umesema taarifa ilifikia alfajiri. Tukio kama ilikuwa ni saa ngapi?
tukio lenyewe linasemekana ni saa kati ya saa 6 na dakika 5 ndio muda wa tukio linaodaiwa, lakini taarifa zimetufikia saa 1:30 baadaye au na dakika 30 baadaye kituoni saa 9:15. Kwa baada ya hapo alipelekwa moja kwa moja hospitali. Nadhani tuko sawa. Basi nawashukuru kama mmeridhika na haya niliyozungumza. Nawatakia asubuhi njema. Mungu awaondolee mabalaa yoyote yanaweza kuwaendea waandishi wa habari, kwa sababu ni chombo muhimu. Hasa corona, tuendelee kujilinda. Naona wengine mmeacha ile kitu ile. Asanteni sana.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Gilles Muroto akizungumzia tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo, kama alivyosema, linalomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe kushambuliwa, akisema alipigwa na mateke na watu wasiojulikana. Walivalia mavazi ambayo kwa taarifa zilizopo mpaka hivi sasa alikuwa ni wameficha utambulisho wao, lakini kubwa zaidi ni uchunguzi unaendelea kufanyika na litakalobainika Halitoachwa nyuma kama alivyosema mwenyewe RPC. Basi hatuna la ziada kutoka hapa ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Mimi ni Asher Thomas, hadi wakati mwingine.
Naam, asante Asher Thomas kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma, ufafanuzi ambao umetolewa na jeshi la polisi. Mtazamaji, tutaendelea kukuletea taarifa kadri zinavyopatikana. Jeshi la polisi litakapotoa taarifa nyingine kuhusiana na tukio hilo, basi tupo kwa ajili yako. TBC, ukweli na uhakika. Asante kwa kuwa nasi, naendelea kufuatilia vipindi vinavyofuata. Tunaendelea na